Hatimaye nyumba yangu imerudi. Kiko wapi sasa? Kiko wapi? Nyumba yangu imerudi na natamba nayo. Hii mbone kama panya hii. Ndio yenyewe. Ha! Yaani nyumba yangu imedharauliwa kiasi hiki mpaka panya wanaingia. Pumbavu. Ngoja.
Ama kweli shukrani ya punda ni mate. Yaani nimekulisha nyumba yako na bado nataka kunipiga. Hii ni panya.
Kumbe Kipesa. Kipesa umerudi. Tulikupeleka kwenye mafunzo ya kichawi, umeenda mazima. Nini kimekupata wewe?
Nilifanya vizuri katika masomo ya kichawi na akaamua kunibakisha ili niwe mwalimu wa kichawi.
Kwa hiyo Kipesa uko vizuri kabisa. Safi sana, vizuri sana. Vipi kuhusu namba 999? Maana yeye hajawahi kurudi kabisa.
Sahau kuhusu namba 999. Kwanza misukule iko wapi?
Safi sana. Nimekuagiza maji muda mfupi uliopita na tayari umeniletea maji yangu ya kuoga. Kazi nzuri. Muda mwingine huwa nakuonea huruma, lakini kila nikikumbuka mambo ambayo mmenifanyia, huruma yangu inapotea. Wewe ni mchawi na ni miongoni mwa watu wabaya sana katika maisha yangu. Umehusika kuniharibia familia yangu. Nitaendelea kukutesa na sitakuachia kamwe. Haya, beba maji, peleka bafuni. Ukishamaliza nifate nipeleke bafuni nikaoge. Fanya haraka.
Misukule ipo humu.
Mbona humu hakuna misukule? Naona mifupa tu. Na kwa nini imekufa hivi?
Baada ya mimi kupata matatizo, ilikosa mtu wa kuipatia chakula.
Na kwa nini uliitoa kule ukaileta huko?
Vita ilikuwa kubwa sana kwangu mimi, hivyo nikaichukua nikaileta humu ili ndugu zao wasije kuiona.
Sasa nisikilize. Nilipofika pale nyumbani nikakuta ameweka zindiko. Kwa hiyo nikashindwa kuingia ndani. Kama ningeingia ndani, hizi nguvu zote zingeisha. Sasa inanibidi mimi nije kukaa kwako mpaka nitakapoitegua ile zindiko, ndipo nitarudi nyumbani.
Halo. Ah, samahani sana ndugu yangu.
Kwa kukukatia simu. Kuna mgeni nilikuwa naye. Nisamehe sana kwa hilo. Ila kuna kitu nataka nikwambie. Huwezi amini. Yaani hiyo nimeshuhudia maajabu ambayo sijawahi kushuhudia kwenye maisha yangu. Mwili wa marehemu Kisauti unatoa damu puani na masikioni. Na haitoshi, kwenye shavu lake la kulia kumevimba kiasi kwamba nashindwa hata kuelewa shida ni nini. Ha? Amepigwa? Kwa hiyo unataka kuniambia wachawi wameipiga nafsi yake ndio mpaka mwili umesikia maumivu kiasi cha kutoa damu na shavu kuvimba? Ah, ama kweli uchawi upo. Sawa, nimekuelewa. Aya, sawa.
Kizibo, mbona sijakiona kiatu? Au umeenda kukihifadhi ndani?
Hapana, kwa bahati nzuri nilikipata, lakini wakati narudi kuna mama alinisimamisha na kudai kuwa kiatu ni cha mwanawe, na alinitamkia maneno makali sana, ikafikia hatua ya kutaka kuniitia mwizi. Ikanibidi tu nimkabidhi ili kuepusha shari.
Pole sana Kizibo. Unajua wachawi wana mbinu nyingi sana za kupambana. Yule mama ambaye amekuvamia njiani na kukunyang'anya kiatu sio mama kama ulivyomuona. Yule ni Babu Mandinga, amejibadilisha kwenye umbile la mwanamke na kukupora kile kiatu. Na hapa tunapozungumza ameshakizika kile kiatu katikati ya shamba ambalo halijulikani. Kwa hiyo kwa sasa nakuomba uwe mvumilivu na mtulivu, kwa sababu ndo tiba pekee iliyobaki kwa ajili ya kutusaidia sisi kumrejesha kaka yako. Kwa hiyo inabidi uwe mtulivu kwa sasa, na tutasubiri maelekezo. Baada ya maelekezo, itabidi ukakitafute hicho kiatu popote kilipo na ukirejesha hapa nyumbani.
Babu Mandinga, hivi kwa nini wananisakama hivi? Kila hatua moja ninayopiga wanaweka ya kwao. Hivi unadhani nitaweza kukipata tena hicho kiatu kama wameweza kunipokonya nikiwa njiani?
Hatuna budi kutafuta hicho kiatu, na kivyovyote vile inabidi kipatikane. Lakini kwa sasa kuwa mtulivu na mvumilivu mpaka pale tutakapopata maelekezo mengine.
Sawa.
Kipesa, nilikuwa na ombi moja, nisaidie kuniletea zile nguo zangu, maana hapa nikijiangalia kama nimevaa dela vile vile.
Sawa, kuna haya mawili, ukubaliwe au ukataliwe.
Kwa hiyo nitarajie kuzipata lini?
Kwa mvumilivu, Alafu umenikumbusha. Muda huu naelekea nyumbani. Naenda kupambana na ile zindiko. Nikirudi nikute chakula.
Kwenda huko wewe. Afu katoto kanajikuta nani aka? Yaani mimi na utu uzima huu wote huu, eti nikaandalie chakula kale. Kapumbavu kweli aka. Kashenzi. Alafu aka nikikachekea aka. Nikikachekea aka. Katanipanda kichwani. Puuzi kweli wewe. Yaani unataka kuchukua cheo changu mimi? Wanasema ukicheka na nyani utavuna mabua. Alafu aka ndo kanyani kenyewe aka. Puuzi. Ngoja nitakaonyesha kazi. Lazima nikabadilishe kuwa msukule.